Michezo na burudani. Ikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kuanza kwa ligi kuu, klabu ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera haitatumia uwanja wake wa Kaitaba kwa michezo mitatu ya awali kutokana na uwanja huo kuendelea na matengenezo, na badala yake itatumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulioko mkoani Tabora. Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Baraka Kizuguto amesema uwanja huo bado unawekewa nyasi bandia, kazi inayofanywa na wataalamu kutoka shirikisho la soka duniani FIFA.
Tuko tayari kabisa kwa ajili ya michezo inayoanza Jumamosi. Na Kaitaba tulijua utakuwa umemalizika mapema, lakini wanaoweka wenyewe umewachukua muda kidogo, na hakujaribu ratiba kwa sababu Kagera takriban michezo mitatu ya mwanzo pia alikuwa anacheza nje ya mji wake. Kwa hiyo itakapofika wakati wa kucheza nyumbani kwake sasa, hiyo raundi ya tarehe 26, 30 na tarehe 4 itakuwa kama kwenye raundi ya 4, ya 5 na ya 6 ndio atatumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nina imani wanaoshughulikia Kaitaba kama walivyotuahidi watu wa FIFA watakamilisha ndani ya muda, lakini viwanja vingine vyote ikiwemo Mkwakwani Tanga, Jamhuri Morogoro, Sokoine Mbeya, Chamazi, tukiongelea Majimaji Songea, Nangwanda sijaona Mtwara, Kambarage Shinyanga, CCM Kirumba Mwanza, vyote vipo katika hali nzuri na vipo tayari kabisa kwa ajili ya michezo hiyo inayoanza siku ya Jumamosi.
Katika hatua nyingine, Kizuguto amesema TFF inavikumbusha vilabu vya ligi kuu soka Tanzania kukamilisha ada ya dola 2,000 kwa ajili ya wachezaji wa kimataifa kwa wakati unaotakiwa. Amesema mchezaji ambaye atalipiwa ada hiyo ndiye atakayepewa kibali cha kuruhusiwa kucheza ligi hiyo itakayoanza Septemba 12.